Wakati wa baraka, wakati wa ushindi, bado lipo tumaini katika maisha yetu. Bado Mungu yupo, bado Mungu anatenda miujiza, bado Mungu anaokoa. Napenda nikukaribishe uweze kusikia Mungu anachosema kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha yako. Nina ujumbe mzuri sana kwa ajili yako. Nikukaribishe sana rafiki, tunapokwenda kumuinua Mungu mahali hapa. Mungu wetu, asante kwa kibali ambacho umetupa. Sema nasi kupitia Roho Mtakatifu. Sema na rafiki yangu huyu mpendwa ambaye ameamua kufungua channel hii ya BadoLipoTumaini. Umbariki, useme naye katika jina la Yesu. Amen. Niseme tu kwamba nimeleta ujumbe mzuri sana ambao Mungu ametupatia, kulitambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Kulitambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ni muhimu kuelewa ya kwamba Mungu alipotuweka hapa duniani alikuwa na makusudi ya kutuweka hapa duniani. Ni kusudi la Mungu wewe kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu alipokuumba wewe kuwa mwanamke na au kuwa mwanaume, akakuleta hapa duniani, ana kusudi na wewe, ana mpango na wewe. Na nataka tusome maandiko matakatifu tuweze kuona vile Mungu alivyotukusudia na vile Mungu alivyokukusudia wewe. Unaweza kusema labda nimezaliwa kwa bahati mbaya, labda kuna mtu mmoja niliwahi kukutana naye akaniambia, mimi natamani kama ningezaliwa Ulaya. Sikiliza nikwambie, kuzaliwa Tanzania, kuzaliwa Ulaya, kuzaliwa Afrika sio muhimu sana. Muhimu ni kutambua ya kwamba lipo kusudi la Mungu la wewe kuzaliwa, na wewe ukilijua utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha, utabarikiwa. Tusome neno la Mungu. Najua unayo Biblia yako katika kitabu kile cha Yeremia. Yeremia ile sura ya kwanza, mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 8. Na mimi nitakwenda kusoma kwa jina la Bwana. Na ukiwa umefungua kwenye Biblia yako, hebu fungua Biblia yako tuweze kusoma pamoja. Haleluya. Maandiko matakatifu yanasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana wangu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Mstari wa 8 anasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Inawezekana unachokifanya leo haujajua kwamba ni kusudi la Mungu. Unachokifanya leo, kama ungejua ya kwamba Mungu ndiye amekufanya kuwa askari, Mungu ndiye amekufanya kuwa mwalimu, Mungu amekufanya labda wewe kuwa daktari, usingelikuwa unaogopa. Umefika mahali ukafikiri labda kuacha hiyo kazi unayoifanya. Sikiliza nikwambie, hiyo kazi unayoifanya leo, hiyo kazi ambayo unashughulika nayo, hiyo kazi ni Mungu amekuweka. Anasema katika Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Alafu kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako, anasema nalikutakasa. Unajua kwamba Mungu alikutakasa kabla hujazaliwa? Unajua ulizaliwa ukiwa huna dhambi? Unajua ulizaliwa ukiwa mtu safi, mtu unayefaa kutumiwa na Mungu? Unajua wewe ni chombo cha Mungu? Unajua ya kwamba hayo maisha unayoishi sio Mungu alivyokuwa anataka uishi? Lijue kusudi la Mungu katika kazi yako. Utawezaje kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako? Utawezaje? Hebu tuendelee. Nini maana ya kusudi la Mungu? Kusudi la Mungu tunaweza tukatumia lugha hii tukasema ni wazo au jukumu Mungu aliloweka ndani yako ili wewe upate kulitimiza. Yeremia Mungu alimuita specifically kuwa nabii. Na Mungu anamwambia kabisa wazi kwamba wewe ni nabii wa mataifa. You are the prophet of the nation. Anamwambia nitakufanya kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akaanza kulalamika, akaanza kutoa sababu kama wewe leo unavyotoa sababu kwamba hii kazi mbona kama ni ngumu.
Kuwa daktari mbona kama kazi ni ngumu? Sikiliza, Mungu akamwambia Yeremia, usiseme ya kwamba mimi ni mtoto. Akamwambia kwa nini? Kwa sababu mimi nitakuwa pamoja nawe. Can we repeat the verse 8? Anasemaje? Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Haleluya. Anasema nikuokoe katika kila jambo lolote ambalo unalifanya, kama ni kusudi la Mungu, kama ni mpango wa Mungu, kama unaishi katika mapenzi ya Mungu, Mungu anaahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe. Anasema tena usiogope kwa ajili ya hao. Inawezekana hiyo kazi unayoifanya kuna watu wanakutishia. Sikiliza nikuambie, hata kama wanakutishia, kwa sababu unajua ya kwamba wewe unafanya kusudi la Mungu, waologe, waende kwa wachawi, waende kwa waganga wa kienyeji, wachukue majini yote kutoka kuzimu, yaje yapambane na wewe. Bwana anasema ya kwamba kwa sababu unalifanya kusudi lake, usiogope kwa ajili ya hao. Anasema kwa nini usiogope? Kwa sababu yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Sikiliza nikwambie, hakuna jambo la ujasiri duniani kama kufanya jambo ukijua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ukishajua, mimi nikishajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, nataka nikwambie I'm comfortable. I'm excited. Kwa nini? Niko na Mungu. Najua ya kwamba chochote kile. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu walianza kumlilia Musa, wakaanza kupiga kelele, wakamwambia Musa, ungelituacha kule Misri tuendelee kuwatumikia wa Misri. Lakini Mungu akamtumia mtumishi wa Bwana Musa. Musa akamwambia, sikilizeni, hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona milele, na Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Sikiliza, kuna vita vingine huhitaji. Kuna vita vingine huhitaji kupigana. Kuna vita vingine huhitaji kupigana. Unahitaji kumwambia Bwana akupiganie. Napenda nikuambie rafiki yangu mpendwa, fanya kusudi la Mungu katika maisha yako. Lijue kusudi la Mungu, yajue mapenzi ya Mungu, ujue mpango wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana na lenyewe pia kulielewa ni kwamba unapokuwa katika mpango wa Mungu, Mungu atakubariki maisha yako. Hatuna muda wa kusoma kwa sababu ya muda wa kusoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Mambo ya kuzingatia, tunasema mambo ya kuzingatia ili kulitimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Jambo la kwanza, kuisikiza sauti ya Bwana Mungu na kufuata maagizo yake yote. Naomba nirudie. Kusikiliza sauti ya Bwana Mungu na kufuata maagizo yake yote. Hilo ni jambo la kwanza, ni muhimu sana ulielewe. Unapoelewa kusikia, utakapoweza kusikia sauti ya Mungu, utakapoweza kuisikiliza sauti ya Mungu katika maisha yako, Mungu atakuelekeza. Inawezekana ukafika mahali ukaona mambo kama yanakuwa magumu. Sikiliza nikwambie, mambo hayako magumu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, tuanze kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, anasema ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa ya dunia. Mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Anasema ya kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Sikiliza, kama kazi unayoifanya ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu, usiogope, utabarikiwa. Hata kama wewe ni mkulima, anasema utabarikiwa mjini.
Kuna watu wengine wanasema mimi sitabarikiwa kwa sababu niko kijijini. Let me tell you, hata kama uko kijijini, kama ni Mungu amekupa hiyo kazi, nakwambia utabarikiwa. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, watabarikiwa wanyama wako. Anasema lakini atabariki kapu lako la kukandia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unapojua kusudi la Mungu na ukayaishi mapenzi ya Mungu, ukajua kuisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, anasema ya kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Ayayayayaya, my friend, fanya mapenzi ya Mungu, fanya kusudi la Mungu. Jambo la pili, kwa kumalizia, jambo la pili, muombe Mungu akujulishe kuzihesabu siku zako. Let me tell you, Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Anasema akiishi sana ni miaka 70. Anasema lakini akiwa na nguvu kidogo miaka 80. Lakini anasema hiyo miaka 80 ni miaka ya taabu na shida. Sikiliza nikwambie, kwa sababu siku zetu hapa duniani zimehesabiwa, ni muhimu sana kumwomba Mungu akusaidie kuzihesabu siku zako, kujua ya kwamba nimebakiza miaka mingapi. Mungu anaweza kuambia, God can tell you kwamba umri wako unasema, tunasema kwamba mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu yoyote anaishi duniani ana vipindi vitatu. Ana kipindi cha asubuhi ambacho tunasema ni kipindi cha utoto, ana kipindi cha mchana ambacho ni kipindi cha ujana, ana kipindi cha jioni ambacho ni kipindi cha uzee. Rafiki yangu mpendwa, wewe uko kipindi gani? Je, ni kipindi cha mchana au ni kipindi cha jioni au ni kipindi cha asubuhi? Asubuhi wewe ni mtoto, soma, pata elimu ya kutosha, nenda shule, shule ya msingi, sekondari, university. Haleluya. Unaenda university ukiwa na umri ule wa kijana, soma kwa bidii. Kama ni wakati wa kusoma, soma kwa bidii. Kama sasa umefika ni kipindi cha kazi, fanya kazi kwa bidii. Sikiliza nikwambie, baraka za Mungu haziwezi kuja kwenye maisha yako kwa kuzungumza zungumza tu. Watu wengine wanasema ya kwamba pamoja na maombi unayoomba, pamoja na kushika neno la Mungu, sikiliza nikwambie, huwezi kufanikiwa bila kufanya kazi. Nataka nikwambie, kuna watu wanaodanganya watu, wanawaambia kwamba tutawaombea mpate magari. That's right. Sawa. Sikiliza nikwambie, hakuna gari unaweza kulipata bila kufanya kazi. Fanya kazi utabarikiwa. Kwa nini? My Bible say kwamba Mungu atabariki kazi za mikono yako. Mungu hawezi kubariki story. Mungu hawezi kubariki unakaa kijiweni, unapiga story kijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sikiliza nikwambie, yafanye mapenzi ya Mungu na Mungu atakubariki. Jua kuisikiliza sauti ya Mungu. Tusome maandiko katika kitabu kile cha Waefeso. Ephesians. Tusome Waefeso. Waefeso pale anasemaje? Haleluya. Waefeso ile sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa 15 anasemaje? Unaweza ukasoma pamoja na mimi mtazamaji wangu. Waefeso ile sura ya 5 mstari ule wa 15, tuanzie pale. Anasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Anasema mstari wa 18, tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Haleluya. Anasema mstari ule wa 15, basi angalieni sana. Unapoona mahali popote kwenye Biblia pameandikwa neno sana, maana yake ni jambo la muhimu, lilikuwa linasisitizwa. Anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Je, unaendaje? Anasema mnavyoenenda si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Nimekwisha kukuambia ni muhimu kuelewa, kumwomba Mungu akusaidie kuzihesabu siku zako. Wakati mwingine ni wakati wa kusoma, wewe unafanya mchezo. Wakati mwingine ni wakati wewe wa kwenda, wenzako wako darasani, wewe unapiga story. Wakati mwingine ni wakati wa kufanya kazi, wewe unachati kwenye simu, ndio unaingia kwenye TikTok, ndio unafanya vitu ambavyo havipo, ndio unaangalia picha chafu. Sikiliza, tumia muda wako vizuri. Biblia inasema huu ni wakati wa uovu. Kwa hiyo wakati wa uovu tunapaswa kumwomba Mungu, tunapaswa kumwambia Mungu atupe kujua majira. Hesabu muda wako.
Na jambo la muhimu kuliko mambo yote katika kujifanya kusudi la Mungu, kuwa na maono. Unapokuwa una maono, maono yako utakuwa unatembea katika maono yako. Una maono gani? Je, una maono ya kumtumikia Mungu? Una maono ya kujenga nyumba nzuri? Una maono ya kuwa profesa? Una maono ya kuwa daktari? Nataka nikuambie, ukiyafanya mapenzi ya Mungu huwezi kubaki kama ulivyo. Nataka niombe kwa ajili yako. Mambo haya hayawezi kufanikiwa bila wewe kumpa Yesu maisha yako. Naomba niombe kwa ajili yako. Fuatisha maneno haya machache ambayo nitaomba kwa ajili yako, na Mungu aweze kufanya jambo kwa ajili yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi. Kuanzia leo nitaanza kukutumikia na kufuata siku zote za maisha yangu. Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa na umenisamehe. Katika jina la Yesu, amen. Wewe umebarikiwa, wewe umeinuliwa, wewe umeponywa, wewe ni mtu mkuu wa Mungu. Litimize kusudi la Mungu. Ninakupenda na neno litaendelea.